Hi guys, I hope mlikuwa na weekend fiti. Episode ya kesho haraka haraka tutapata Eddie kuna vile anajileta kifua kuambia nani, kuambia Mark ati sijui eti anadai kuingia kwa nyumba yake. Mark na yeye ni nani, si mnamjua, anamkataza. Inakaa ni kuanza kufight. Mark anainua Eddie, we Babje na yeye ndio huyo anaingililia. Anajaribu kuwa separate, hataki. Babje nani Eddie hataki. Babje anakasirika, anaanza kushika Eddie akimwambia we ni mwanaume, unajifanyanga mwanaume sana, ni nini ya maana umefanya? Ian na yeye ndio huyu huku. Kwa sababu Eddie wakati walikuwa wana fight na Mark alikuwa anaitana Ian, Ian. So Ian anasikia akiitwa na babake, anasema acheni niende, babangu ananiita. Tom anajaribu kumuongelesha, finally akaweza kusikia. Kate akamdanganya akamwambia, si unajua wale watu walikuwa wananitafuta ndio hawa wamekuja na saa hii baba, so my dad ni yeye anawazuia. So anadhania ni kama hauko safe. Oh, okay, sawa. Babje na hasira zake aka end up kupiga nani, kupiga Eddie, akamslap, akamwambia niguze kama we ni mwanaume. Babje sasa ni yeye anaambia Eddie, niguze kama we ni mwanaume, hautashinda hapo ukishinda ukisumbua sumbua, unajaribu kufanya vile, unajaribu kusumbua familia ya wengine kwa nini? Wewe nenda, ulishindwa na familia yako, unataka sisi tukufanyie nini kutoka hapo? Nilikuambia wewe ni mjinga wa mwisho sana kwa hii dunia we. Hii mambo inachemka, inachemka. Mark na yeye anajaribu kushikilia Babu J ndio asifanye nini? Asiongee na nani. Anajaribu kushikilia Babu J aachane na Eddie. Tunatoka hapo tunaona Jojo anaambia Neema, Mom, can you just go inside? Like wote waende ndani ndio ajaribu kuongea na babake. Kila mtu anaenda, anabaki Jojo na Eddie peke yake. Then Jojo anajaribu kuexplainia babake kuhusu Kate. Anamwambia Kate ni msichana tu huku ameajiriwa huko kama nani. Ati nani? Na mbona huyo Sharon alijaribu kusema hivyo? Nani Jojo anamwambia huyu Sharon ako na shida ya akili. Reason being, alifanyiwa some sort of surgery. So in short, she's delusional. Jojo kuna vile anarusha mikono wa. Tunatoka hapo tunaona Eddie kuna vile bado hakubali hiyo story. Anapinga na anapinga kabisa. Yeah, but finally Jojo ameweza kumconvince na akaenda. Tom na yeye ndio huyu anapigwa lecture na Mark. Anaulizwa like seriously Tom, kuli happen aje? Na huyo mtu angekuja akufe, akufie mikononi mwetu, tungesema nini? Na ingekuwa ni hao watu akina Kate, what could we have done? Don't you see that would be dangerous? Mark anaanza kusema, nani Tom anaanza kusema yes, ilikuwa dangerous but mimi nilikuwa najaribu kuprotect familia yangu. I mean I was caring. Mark anamwambia hiyo gun hauwezi endelea kukaa nayo, hebu enda tu uniletee sahi sahi. Wa Jojo anarudi anawaambia relax guys, it's just me alone, cause kila mtu vile alimuona alijazwa na baridi. We anawaambia ati amejaribu kuongea na babake na akamconvince na akaenda home. Ati I've managed to convince him that Kate is our nanny, so please whoever will talk to him, Kate is our nanny. Mark anamwambia thank you. Babje na yeye Jojo anaanza kuuliza nani nini imehappen hapa, like Mark ni nini amefanya. Mark anamwambia it's nothing important, na yeye Babje anamwambia alivamiwa na majambazi. Jojo anaangalia Mark tu anamsize, yani anaenda. Wa tunapata Amani ako some sort of dispensary or where I don't know, but kuna vile kunaonekana kuna damu imeloa hapo, ni kukunywa anakunywa dawa wa. Then tunaona nani anapigiwa simu Amani sasa anapigiwa na nani? Na baba ya Jojo, anamuitanga baba Jojo. We guys, nakwambia mambo hapa inachemka. Eddie anamwambia ati ya nilipata missed call yako, na yeye Amani anamwambia ya nilikuwa tu nakusalimia. And then anamwambia wait wait wait, hata nimekumbuka kitu, nikuulize, huyu kijana anaitwa Jaden unamjua? Eh, namjua. Ah, na sasa kuna vile Jojo anakaa ko brainwashed na huu mtu. Yaani mambo Jojo anaongea hapana, hai make sense.
Huu mtu ni mserious sana, si unijue vile utanisaidia Jojo atoke kwa akili, atoke nani, Jaden atoke kwa akili ya Jojo. I promise you at least akuwa anatembea na mtu kama wewe, we ni mtu uko na akili, like wewe ni kama age mate yake. Na yeye Amani anamwambia okay, ni sawa, I'm going to try. Anaambiwa Eddie even went ahead kumweleza ile story ya majuu. Amani anamuuliza na yeye Jojo akiulizwa anasemaje hiyo story ya majuu? Jojo ni kama hana otherwise kwa sababu already asha brainwashiwa. Nani anajibu hivyo? Eddie. Tunatoka hapo tunaona Mark ako pale kitchen ni kukunywa anakunywa some juice. Neema anatokelezea, anaenda tu kama amemshika amemlalia, anamwambia my love, you don't know, you know I love you so much, so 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 much, and I don't know what I could do. I can't live without you. I just don't know what I could do without you. Na yeye Mark anamwambia don't worry, whatever that na yeye Neema at first anamwambia you don't know how I felt when I saw those goons attacking you. Mark anamwambia whatever that matters right now is that I'm very very safe. Na yeye Neema anaanza kumwambia could it be Eddie who is behind all this? Mark anamwambia we don't know, only time can tell. Tunaona Jaden wako na baraza, ni kuongea wanaongea about story ya Eddie. So Jaden anamuelezea kila kitu vile nani baba ya Jojo hakuwa na vibe na everything, like she's just there, like he's just there. Na yeye Baraza anamuuliza na yeye baba na yeye Jojo alikuwa na kudefend ama kulikuwa kunaendaje? Anasema ye mimi Jojo hatukuwa tunaongea sana, ati hamkuwa mnaongea sana yeye kwa nini? Yeye hakuwa hapo, yeye kuna wakati alikuwa huko nje. Wilkista saa hizo ni kusikiza, anasikiza nini discussion yenye inaendelea huko ndani. But Baraza unajua chenye aliambia Jaden, mimi chenye niko very very sure ni moja. Jaden anakupenda, Jojo anakupenda sana sana Jaden. So acha tuone vile itakuja tu kuhappen. Jaden anamwambia ya ni sawa, acha tuone, but of late Jojo amechange sana tangu babake akuje. Baraza anamwambia wewe usijali, kila kitu itakuja tu kujileta yenyewe. Tunasikia Wilkista akiwa hapo kwa mlango akibishabisha. Akibishabisha hivi. Unasikia knock yangu? Hivyo sasa anasema ati nani Baraza anasema yes. Wilkista nani Wilkista na yeye anajibu anasema ati oh guys, breakfast is ready. Anawaambia ni sawa, we are coming. Baraza anaamka anaenda. Tunapata Karen kuna vile anatembea tembea huko kwa estate or something. Anapigiwa simu na Eddie. We, Karen si alisema ame move on. Anashika tu hivi simu anasema my love, my love. Eddie anamwambia just cut the crap. Why did you tell me that Neema ni yeye aliandika hiyo barua? Karen anakuwa mkali anamwambia mimi unaniuliza story ya barua mimi naingiliana wapi? Mimi mwenyewe ndio nilikuandikia, niliongelea hiyo barua. Si ni Naomi, si uende ukamuulize. Sasa unaniuliza either it's me ama sio mimi, either yes or no. Mimi nilikuwa nimekaa na huyo bibi yako for long ndio nijue hadi handwriting yake. Hebu please nikome kabisa. Eddie anamwambia it's not that nauliza na nini ama nani. Hapana, I just want to know the truth. Karen anamwambia na sasa unaniuliza mimi nikusaidieje? Mimi mwenyewe unajua vizuri sana sijawahi kaa na bibi yako, so mi ningejuaje kuhusu handwriting? Eddie, hebu mimi niache kabisa, nikome kabisa. Uliona ufanye vile vyote unataka, so saa hii hakuna kitu yote tunaweza ongea. Na anamkatia simu. We, tunatoka hapo. Tunapata kina Babje wamekuja the following day kuwapitia, ni asubuhi. So nani Isabel anaanza kuuliza Mark, Mark, hautaenda kuripoti? Mark anauliza naenda kuripoti nini exactly? Ian anaanza kusema acheni niwaambie, mimi najua sijalewa ama nini, I know what I'm saying. Huyo mwizi alikuwa, huyo mtu alikuwa anakaa ule kijana anaitwa Amani. Eti Amani, that guy who took us photos during the birthday. Ala, sasa nani Mark anaanza kusema Amani, anakaa Amani. Me I just hope wataweza kujua that Amani alikuwa na nini, Amani alikuwa na gunshot, na waweze kujoin dots about Amani being nini, being ni alikuwa kwa nyumba ya Mark, but maybe watakuja kujua that time yenye itakuja kujulikana sasa wazi that Amani ni mtoto wa Mark. Tunatoka hapo tunapata nani Neema Amepigiwa na Eddie. Eddie anamwambia now that mlinifukuza jana na kuja saa hii. He? Neema ni afanye nini? Si niambie Mark, si ni kwake. Anamwambia ati Eddie anakuja kuangalia Ian. Lakini kama hutaki, can just tell him asikuje. Mark anamwambia no, no, usijali, wewe mwambie tu akuje. Tunapata Duncan finally alienda kule kwa ofisi. Washaongea na hao watu, amewalipa, nothing else is remaining. We, Duncan anapewa funguo zake, kila kitu inasortiwa na wale watu wanatoka kwa ofisi. Immediately tu walitoka kwa ofisi, we, mbwembwe za Duncan huziwezi. Anaanza sasa kupigia nani? Kupigia Sharon. Akimwambia Sharon, my darling, you are not ready my darling. Wacha nikuambie from now on mimi ni tajiri. Eh? Sema tajiri na ukuwa ukijiita bibi ya nani? Sema tajiri, bibi ya tajiri. Finally Eddie anafika. Kila mtu alikuwa amezindikisha Ian. Vile Eddie alifika, Mark akaona mi sitawezana na hii crap. Anaenda kusalimia babake and then anapewa gift fulani ati alikuwa ameletewa. At this point Ian amekasirika, he's so cold. So even ilifika at some point Eddie anauliza Jojo ni nini Ian ako so cold leo. Nasemekana Ian anapelekwa out eti sijui nini. Finally Ian anauliza, Neema akamwambia that depends with him. Si unaona vile Jojo amefurahia. That depends with him. Ian anauliza, Ian, utaenda na babako? Ian anasema, ana nod kichwa anasema yeye. So mamake anamwambia okay ni sawa, come twende ukachange basi. Tunasikia Eddie akiambia Ian, hurry my prince, I know we are going to come back very very soon. Tunapata Jojo anaangalia tu hapo mama yake. Tunafika tunapata Mark. Si Mark aliwaachanisha hapo, so alikuja sitting room kuangalia simu. Tunasikia Neema akiambia Ian eti sijui na anamwambia ati na ukienda huko kwa baba ukaa ukijua Kate ni nani sawa, usijaribu kusema ati Kate ni nani ama na. In short Kate ni house help. Ian anasema usijali, webu ngoja utasikia, mi siwezi haribu, kila kitu itakuwa sawa ma'am. Tunatoka hapo tunaona Val na Sharon already walishafunga safari na kwenda ofisi. We ukiwaona vile walikuwa wamekaa, kufika tu hivi Sharon anaanza kusema mimi nakalia kiti ya bibi ya tajiri, hebu nikalie. Anaanza kuswing swing hapo. Val na yeye ni mapicha, anaanza kusema wa nahitaji picha za kunini social media, za kupost social media. He, ndio huyo ana pose, ona tu mapoza ana pose pose hapo. We tunatoka hapo tunapata Val anaanza kuambia babake eti sijui wafanye launch ya hiyo biz. Duncan, Sharon anasema ya tunaweza fanya lakini shida ni moja, hata nguo hatuna, tuta invite watu alafu tukose kuvaa vizuri. Duncan anamwambia tulieni, we got the cash, we got the money. Nishawaambia we ni nini nyinyi vipi? He, anawaambia msijali, wacheni niwaambie. Hey, wacha tu tutajibamba sahi, tunaenda shopping as we speak, shopping shopping shopping. We Neema anarudi anaangalia Eddie vibaya, si ashaenda kwa nyumba kupeleka Ian akachenjiwa I think na Kate, so asharudi. Ian ashatoka nje, so anaongojea Eddie. Eddie na yeye ndio huyu anaanza kuuliza Neema, na mbona unaniangalia vibaya hivyo? Neema anamwambia hebu mi niache nikome, I want to ask you a question and it's a yes or no. Eddie, I'm sure you are the one behind Max whatever, Max nini, Max whatever, Max nini, gooning hiyo, like vile aliatakiwa Max ataka, I mean. Eddie kuna vile anaangalia left right and center, inaonekana ni kama huyu ni kama ako na kitu, like he seems guilty. Unajua chenye he seems guilty. Unajua chenye alimwambia, listen and listen to me very well. Mimi there's nothing, ati I can't stop, I can't stoop too low kufanya ujinga kama hiyo. Kama mimi sasa unataka nifanye nini mimi mwenyewe? Neema anamwambia hakuna cha kujifanya, already you look guilty vile tu ulifanya. Na let me tell you Eddie, It won't end well with you. Kama ni wewe kama unajua tu vizuri sana, ni wewe ulienda ukanini, ukatuma watu wa attack Mark, utakuja kuregret. Continue joking. Utarudi hiyo jela. Anamwambia, acha nikuambie Neema, sitashinda nikibishana hapa na wewe. Na anaenda. Jojo na yeye anatoka na huko nje, anarudi. Nikaa ni yeye alikuwa amepeleka Ian kwa gari. So my question is, nikaa kwani Jojo haendi na wao? I don't know. We'll know that one later on. Ama episode ya kesho, I mean, tukiona wakipelekwa out. Anyways guys, tuonaneni kesho. Good nightini.